Angalia Al Kheri Online TV.
Wale waliotoka mikoani tunawakaribisha sana Dar es Salaam, na binafsi mimi nimefurahi sana kuonana na nyie leo hapa Dar es Salaam. Wengine tunakutana huko mikoani, lakini leo tumekutana Dar es Salaam, na pengine wengine tulikuwa hatujawahi kukutana, lakini walio wengi tumekutana mikoani na kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa. Niwashukuru sana na niwakaribishe BAKWATA makao makuu katika ofisi zenu muda wote, wakati wote. Hizi ni ofisi zenu, karibuni, na mnapokuwa na jambo lolote, si kwa Mama Shamimu tu, hata kwenye ofisi zingine za Mheshimiwa Mufti, za Katibu Mkuu na zingine, karibuni sana sana sana. Lakini pia niwape pole kwa wale ambao walipata changamoto ndogo ndogo ambazo ziliwasababisha pengine safari yao ya kufika hapa ikawa ndefu kidogo au ikawa ngumu, lakini tunaamini kwa uwepo wa jemedari, mbunge na waziri mstaafu, mambo yote yatakwenda vizuri inshallah. Mimi kabla hamjaenda kwenye mikutano yenu na kabla sijaingia kwenye kuzungumzia haya machache ambayo Mama Shamimu ameyazungumza hapa kwamba kama maombi, nizungumze machache kama dakika 5-6 hivi. Kwanza niwaombe tujenge upendo dhidi yetu. Tumeshuhudia changamoto kubwa sana katika baadhi ya maeneo ya jumuiya hii ya JUAKITA, watu wakipeana vijembe, watu wakisusiana baadhi ya kazi, watu wakibaguana, watu hawashirikishani. Yote hii ni kukosa upendo dhidi yetu, na sisi sote ni wanawake. Ni jambo ambalo halipendezi na hatupendi kuliona kwa sababu hatujengi. Kama kwenye dini tunaambiwa tusalimiane, tupeane salamu, tukipeana salamu ndo tumependana, na katika kupendana ndo tumekuwa na imani. Tuhakikishe tunajenga upendo dhidi yetu kuanzia taifa mpaka kule chini mikoani. Hilo kubwa sana, muondoke nalo. Tunaweza kuweka mpango kazi, mkakati usitekelezeke kwa hali yote ile, kwa sababu hakuna mapenzi dhidi yetu. Lakini la pili, ushirikishwaji. Swala la ushirikishwaji katika maeneo yetu ni muhimu sana. Sisi ni wenye viti kutoka mikoani. Kule mkoani, wewe ukiwa mkoani, wa chini yako ni wilaya, kata na msikiti. Kuwashirikisha wale wote na kuwapa taarifa za uwazi ni jambo muhimu sana. Kama vile ambavyo mwenyekiti wa taifa mara nyingi anaomba taarifa kutoka mikoani zije, na wewe katika taifa, katika mkoa lazima uombe inayotoka katika wilaya, kata na maeneo mengine. Lakini uwatembelee pia, muwatembelee pia, muwaone, mzungumze nao, mjue matatizo yao. Hilo ndio litakalosaidia kujenga ushirikiano. Na msio walalamishi, muwe watu wabunifu wa kufanya mambo na kufanya kazi. Kuna watu wanakaa kila siku wao ni kulalamika tu, lakini ukimwambia aonyeshe cha kwake alichokifanya hakipo. Tuwe wabunifu na tuwe washirikishaji wa wenzetu katika mifumo yetu. Nazungumzia JUAKITA, sizungumzii BAKWATA jumla, nazungumzia JUAKITA katika mifumo yetu ile. Lakini lingine, kuna ile kuheshimu mamlaka za viongozi. Kama hatutajua kwamba huyu hapa ni mwenyekiti, huyu ni katibu, huyu ni mjumbe, na kila mmoja akapewa nafasi yake, bado hatutafika. Lakini katika maeneo yenu mliopo, mna viongozi wenu wakuu katika mikoa ambao ni mashehe na makatibu, wenye viti wa halmashauri na kadhalika.
Wale ni viongozi ambao mnafanya nao kazi kwa kila siku, mnapaswa kushirikiana nao, kuwaheshimu nafasi zao, lakini kuwashirikisha katika mambo yenu na wao wawashirikishe pia. Hili la kuwashirikisha nimelichukua, litakwenda na itakuwa ni agizo na litafanyika kama mlivyoomba. Lakini kabla hujashirikishwa wewe mwenyewe unajishirikishaje, unajiongezaje kuona kwamba uko katika nafasi hiyo, au umejiweka katika nafasi ya kushirikishwa, au wewe kila siku ukija unakuja na malalamiko, mtu atakuogopa. Tengeneza mazingira na wewe rafiki ya kukaa na viongozi wako, kufanya nao kazi vizuri, na mwanze kuelewana nyie wenyewe katika jumuiya kwanza, kabla hamjaanza kuangalia wengine. Tuna mifano mibaya sana ambayo naijua mimi mwenyewe, sitaki kuisema leo, lakini naomba mnakoenda kwenye kikao hiki cha leo, kesho na kesho kutwa, mkitoka pale mtoke na reformation, mmeshaji reform. Hapa hapa unaweza kukuta wengine hawasalimiani vizuri, lakini tunakwenda kwenye kikao kimoja, tutatengeneza maazimio gani? Yatatekelezeka vipi? Kwanza tuheshimu viongozi wetu na sisi tukae katika nafasi zetu, kila mmoja katika nafasi yake akitekeleza majukumu yake, hakuna ambaye atashindwa kufikia malengo. Kikao hiki tunachoenda leo, kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, nadhani kama sikosei, kiwe ni kikao kizuri chenye uwazi na ukweli. Mzungumze yote ambayo mnaona ni vikwazo katika jumuiya, ili hata sisi tukiyavipata tutakuwa katika nafasi ya nadhani kikao kikiisha kutakuwa na maazimio ambayo yatakuja, ambayo uzuri mmoja, utendaji wa BAKWATA katika ngazi zote kwa katibu mkuu. Maazimio yote yakitoka halmashauri kuu, baraza la ulama, jumuiya za kina mama, kina watu, vijana na kadhalika, yote yatakuja kwa katibu mkuu kwa ajili ya kusimamia utekelezaji. Sasa yale yatoke maazimio yenye kutekelezeka ambayo yana mrengo wa kimaendeleo. Hayo hayawezi kuja kama nyie hamjao kitu hiki kimoja. Kwa hiyo mkatengeneze kabla hamjatoka hapa, mtengeneze umoja kabla hamjatoka kwenye geti hili hapa. Kila mmoja ajue nafasi ya mwenzake na aheshimu nafasi ya mwenzake. Maanake wengine wamekuja, inawezekana katibu wa wilaya wa mkoa kaja akamwacha mwenyekiti, au kila mmoja kaja na njia yake, kila mmoja kaja na gari yake, kila mmoja kaja kwa nafasi yake, hawajui hata kila mmoja aliondokaje kule. Yapo hayo, tunasema kwa sababu tunayajua, lakini hayana afya kwenye maendeleo ya jumuiya. Hilo lifanyike na tusiingie kwenye ile sifa kwamba si wanawake kazi yao ndio hiyo. Hapana, tusiishi kwa mazoea kama kauli ya Mheshimiwa Mufti inayosema jitambue, badilika, acha mazoea. Tuibebe hiyo, tuitafsiri kwa vitendo. Lakini lingine ni kufuata miongozo mbalimbali katika maeneo yetu. Tuna miongozo mingi inatolewa, aidha inatolewa na viongozi wakuu wa jumuiya, lakini kuna miongozo mingine inatolewa na viongozi wa juu wa taasisi. Tuwe ni watu wenye kufata ile miongozo, kwa sababu sote tuko katika kujenga taasisi, lakini kujenga Uislamu wetu. JUAKITA, JUVIKIBA na wengine wote kwa pamoja tunajenga Uislamu wa Waislamu wa Tanzania na nchi ya Tanzania na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafuata miongozo ambayo ipo ndani ya katiba. Tunajua kuna miongozo ambayo michache ambayo bado haijakamilika, lakini tunaikamilisha ili ikikamilika nadhani itatupa nafasi nzuri ya kutekeleza kwa weledi. Mnapata changamoto kubwa sana huko mikoani. Tunafahamu changamoto zote zilizoko mikoani, na wengine hapa walioko hapa wapo tu kwa sababu ya weledi wao na namna wanavyovumilia, lakini tunafahamu mazingira magumu wanayoyapata. Tumeshazungumza na makatibu wa mikoa, mashehe wa mikoa, wawape ushirikiano JUAKITA katika ngazi zote. Sasa shida moja inatokea wakati mwingine, Wewe ulichaguliwa kuwa JUWAKITA pale katika mkoa, kuna wengine wanasema yule kachaguliwa na shehe kwa sababu yuko karibu na shehe, simuungi mkono. Kuna kundi lingine la JUWAKITA liko nje linavutana. Hayo ndio yanayotubomoa. Tunaondoka kwenye mfumo huo, tunakuja na mfumo maalum ulioko defined, namna gani ya kumpata mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa, namna gani ya kumpata mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya, katibu naye atapatikana vipi. Hizo tunaziweka katika kanuni ili kusiwepo ule upendeleo uliopo sasa. Ni dhahiri tunazungumza ukweli kwamba wengine wanaweza wakawa na upendeleo katika kuwapata. Hata kama ni mimi nikitaka kuweka kama na nafasi hiyo ya kumpendelea mtu, napendelea yule aliyoko karibu na mimi, atakayenitia, atakayenisikiliza. Lakini inawezekana kiuongozi ikawa sio sahihi, kwa sababu pengine huyo uwezo wake pia ni mdogo katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunaondoka huko, watu watashindana kulingana na vigezo vya taaluma, weledi, maadili na mengineyo, kwa sababu lazima tuwe na viongozi wenye weledi, wabunifu, wenye maadili, wenye kujituma, wenye kujitolea. Hao ndio tunaowahitaji, sio na anakuwa mwenyekiti wa JUWAKITA kwa sababu yuko karibu na katibu mkuu au yuko karibu na shehe wa wilaya. Hilo tunaondoka huko. Tutapima kila mmoja matokeo na utendaji kazi wake kwa muda maalum. Muda ukifika, kama yuko vizuri tena ataendelea. Tunakuja na mfumo huo, tutaweka vizuri ili isije tuondoe hii migongano midogo midogo ambayo kwa sasa inajitokeza. Lakini naamini nyote mna sifa mlioko hapa, na kanuni hizo zikiingia, zikija, mtakaa kwa confidence zaidi kuliko wakati huu ambao tupo hapa. Najua hapa kuna watu ambao wengine ni ma retired officer, ma DC wa staff, wakurugenzi wa staff. Kuna watumishi wa serikali hapa wengi na waona wako hapa. Sasa haiwezekani JUWAKITA ikakosa maendeleo wakati wasomi tunao hapa, watu wenye uwezo wa kushawishi wako hapa, wanasiasa wako hapa. Mheshimiwa diwani yule kule Geita, Tabora, na wengine pia madisi wa staff hapa tunao, nadhani kama watatu hapo wanne hapa. Sasa kwa nini tukose maendeleo? Ila tu ninachowaomba jamani, tusiwaogope wasomi kule kwenye maeneo yetu. Tuna tabia hiyo ya kuogopa watu wanaokuja na elimu zao nzuri. Wakija na elimu zao nzuri waje kwa ajili ya kusaidia na kufanya kazi, wasije na zile degree na master na nini kwamba zile ndizo zitakazofanya kazi. Hapana. Na sisi tuwakaribishe, tutumie ujuzi wao. Da Mariamu Mtambo, unasema labda pengine mimi hapa Dar es Salaam nipo hapa nataka miradi. Kuna maprofesa, madokta wanawake ambao wapo, unamwalika niandikie mradi tupeleke Imarati. Wanaandika, lakini unaandikwa JUWAKITA. Kataa vivyo hivyo. Ule mradi ukija ni wa JUWAKITA wala sio wa yule, lakini tumemshirikisha vizuri, lakini maendeleo yakija ni maendeleo ya Waislamu na sifa inakuwa kwetu sisi. Tuwaite hao watu, tuwavute, tuwajengee mazingira mazuri ya wale wenye moyo, lakini kwa sababu sio wote wana moyo wa kujitolea. Wale wenye moyo wa kujitolea tuwavute, tuwaite, tufanye nao kazi kwa karibu, tuwe na maendeleo makubwa sana. Tusiwaogope. Tuna tabia ya kuwaogopa watu kama wale, wakati mwingine pengine labda tunahisi kwamba watachukua nafasi zetu. Hapana, tuwashirikishe katika kazi zile na tuwaombe watusaidie katika baadhi ya maeneo. Lakini niwaombe JUWAKITA katika maeneo muhimu matatu. Wakati mnaenda kwenye kikao, tukaangalie zaidi swala la kujiinua kiuchumi, swala la fursa mbalimbali za uongozi katika nchi, tusiliache nyuma. Leo hii tunalalamika viongozi wengi hawafanyi hivi, hawafanyi hivi, wengine sio waadilifu, lakini sisi kwa sababu ni waadilifu na tuko katika JUWAKITA, tuchukue haya madaraka, tuchukue hiyo Hizo nafasi. Ndio maana tumewalika pia wanasiasa wengine wamekuja hapa wamejieleza, na sisi tuwe mentor katika maeneo hayo, tuingie kwenye siasa, tuingie kwenye uchumi ili tuweze kujikomboa. Na kina mama wana uwezo mkubwa sana, wanaweza. Na Mariam, ile ule umoja wenu wa nani wa ile mikopo mnayochukua kule CRDB ambayo nadhani ni Imbeju ya CRDB ile, nimeona wanawake wengi wa upande wa pili wameikimbilia na wamefika mbali sana. JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam wamepata, mikoa mingine vipi? Dada ameeleza hapa kuhusu mikopo ile ya 10% ya halmashauri kule katika manispaa ipo. Ni sifa gani za kuwa na sifa ya kuchukua ule mkopo? Mnajitengeneza, mnaingia, mnachukua wataalamu wanawaandikia, mnaenda mnachukua ile mikopo, wenzenu wanachukua ile mikopo, mikopo haina riba ile. Kina mama wengi wanapata shida huko mitaani kwa sababu ya mikopo yenye riba. Wengine wanachukuliwa vyombo vyao, wengine wafungiwa biashara zao, wengine wameingia mpaka kwenye mikopo inaitwa kausha damu ambayo inawapa shida. Lakini hii mikopo ya manispaa ambayo 10%, mkijitengeneza vizuri, mkikaa vizuri, mnapata faida kubwa sana na hakuna riba. Kwa hiyo hizi fursa sio za watu wengine, na sisi pia ni miongoni mwa wanaonufaika wa fursa hizo. Tusiziache. Siasa tusiache. Tunayo nafasi ya kugombea katika siasa, ubunge wa kuchaguliwa majimboni, viti maalum, kamati za siasa za wilaya, za mikoa, tuingie huko. Hatuwezi kuiendeleza dini tukiwa huku pembeni vichochoroni huku huku, hata siku moja hatuwezi kusaidiana. Tusaidiane tukiwa na uchumi mzuri, tusaidiane tukiwa katika nafasi nzuri, lakini tusaidiane tukiwa katika umoja, tunaweza tukaenda mbali. Niwaombe sana akina mama, hilo tusiliache. Lingine la muhimu, tuingie zaidi katika kusimamia malezi. Ila malezi nikizungumza hapa, ina maana nazungumza na wanawake wa Kiislamu wa Tanzania nzima. Kwa maana wewe mwenyekiti na katibu ukitoka hapa unashusha katika maeneo yako. Tuna changamoto kubwa sana ya malezi katika maeneo yetu. Vijana wengi wamekuwa hawajaandaliwa katika kuwa aidha mama wazuri au baba wazuri, lakini anayeweza kufanya hiyo ni ndani ya familia, na katika familia mwenye msingi mkubwa wa malezi ni mama. Sasa tukilisimamia hili vizuri litatusaidia, na ndio kazi yetu kama watu wa dini, tukasimamie malezi ili tuondoke katika mmomonyoko mkubwa wa maadili. Lakini nirudi katika yale ambayo Mama Shamimu amejaribu kuyagusia. Nipongeze kwanza kwa taarifa hii ya kazi ya 2023 mpaka 2024, lakini kwenda katika mpango kazi wa 2025. Ina maana kwamba tukiwa na mpango kazi ambao unatuongoza kwamba tunategemea mwisho wa mwaka tunafanya evaluation kwamba tumefanya nini, tutakuwa na vipaumbele ambavyo tumeviweka, ambavyo ndivyo ambavyo tutakuwa tufanye nini, tunavishughulikia. Tusiwe wale watu ambao anaamka kile atakachokutana nacho asubuhi ndicho atakachokifanya. Kuna watu ambao hawana plani, akiamka asubuhi kile atakachokutana nacho mezani ndicho anachokifanya. Huwezi kuwa na maendeleo wala huwezi kujipima kwa hali yote. Utajiona unasogea, lakini kumbe hujasogea kwa sababu hakuna vipaumbele ulivyojiwekea. Mwisho ni lile ambalo Mama Shamimu amezungumzia la masomo ya TEHAMA. Ni kweli tumesisitiza kwamba tusome TEHAMA na kadhalika, kwa sababu mwenyekiti wa JUWAKITA anapotaka taarifa ya mkoa iletwe taifa, hatutaki makaratasi. Sasa hivi ni mfumo wa kufanya kazi in paperless. Kukusanya makaratasi mapeji 20 kutuma, Sio wakati wake huu. Tuma tu barua pepe kwenye email, ana print pale, anaendelea kusoma au anasoma kwenye kompyuta yake pale, yameisha na kumbukumbu inabaki. Lakini haya mambo ya makaratasi mengi utume kwenye basi la ABC kutoka Singida ije mpaka Manzese ikapokelewe, huo muda umepitwa na wakati. Lakini kama hujasoma TEHAMA utatumaje hiyo? Pengine gari la ngorika liharibikie njiani lisifike na karatasi yenyewe isifike kwa wakati. Lakini email tu ukimpa secretary pale akiingiza, ukiskani taarifa inafika haraka. Tukasome hii TEHAMA na fursa hiyo ipo vizuri. Mimi niwashukuru sana, na kwa sababu muda ni mfupi na ratiba yenu inawabana, niwakaribishe tena sana na niwatakie sana maandalizi mema ya mkutano huu. Lakini katika maeneo yetu tuhakikishe kwamba tunashiriki pia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, lakini kuhakikisha kwamba malezi katika familia na jamii zetu yanakuwa ni mazuri, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaunga mkono serikali katika maeneo mbalimbali ya kuleta maendeleo ya kijamii bila kubagua nafasi zetu za dini na madhehebu yetu. Tushirikiane sote katika kutengeneza maendeleo ya nchi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawatakia mkutano mwema.
Unaangalia Al Kheri Online TV.